Nikagundua kumbe Mungu haangalii umefanya dhambi ngapi.
I discovered God doesn't look at the number of sins.
Mungu anaangalia mtandao aliuweka ndani yako unahusu nini.
He looks at the network he deposited in you.
Mwambie jirani yako, Mungu haangalii dhambi zilizofanywa na babu na bibi na shangazi wala za kwako.
Tell your neighbor, God doesn't look at the sins done by your ancestors, but he looks at the network he deposited in you.
Mungu anaangalia mtandao aliouweka ndani yako ni wa nini.
What is it for?
Babu yako ameuchafua, shangazi yako ameuchafua, mama yako ameuchafua, lakini Mungu anasema atausafisha
Your ancestors have defiled, your aunties have defiled. But God has said he'll cleanse it for it to be used again.
uweze kutumika tena. Si unajua simu zingine zinadondokea hata kwenye choo, watu wanaokota, wakiangalia inadondokea kwenye maji,
You know, some phones drop in the toilet and people pick them up. Or it falls on water.
imekufa simu, lakini mtandao bado.
It's dead. But the network is still there.
Wanachukua ile namba wanaenda nayo.
They took the number and go with it.
Maana pale kinacho mata pale sio lile kopo linalotangaza linalolia ting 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 ting.
Because what matters is not the handset. It's not the handset.
Ni ile namba,
It is the number.
line.
The line.
Line yako naweza kuweka hata kwenye simu ya jirani
Your SIM card can fit in somebody's handset.
na mbinguni wakaitika.
And heaven responds.
Na ndio maana unakuta anasema ombeaneni ninyi kwa ninyi. Sisi tunafika huyu ndio mwenye matatizo, sio matatizo sisi.
That's why he says, pray for one another.
Sisi tunataja unaitwa nani? Tunasema Bwana Yesu msikilize Theobald.
You say, Lord Jesus, listen to Theobald.
Mbinguni hawatuoni tena sisi, wanamuona nani?
Heaven sees Theobald, not us.
Lakini Theobald limenyamaza tu kimya.
But Theobald is silent.
Anatumia mtandao wake kwenye simu ya mwingine.
He's using his network on someone's handset.
Yaani sisi tunakazana horobo shaka ya batandorobo.
We try to pray, but he is silent
Yeye mwenyewe amenyamaza tu kimya, maana laini yake imeunganishwa kupitia boksi letu.
because his network is connected through our handset.
Mbinguni watakapojibu hawanijibu mimi, wanamjibu huyu.
When heaven responds, they don't respond to me.
Aliyeongea sio huyu nimeongea mimi.
He never spoke, I spoke, but they'll respond to him.
Mwambie jirani yako hata kama iweje,
Tell your neighbor, whatever the outcome,
kuna watu wataamrishwa wasimame kwa ajili yangu.
there are people who will be commanded to stand on your behalf.
Mwambie jirani yako watu watainuka kusimama kwa ajili yangu.
Tell your neighbor, some people will stand to stand on my behalf.
Mwambie jirani yako watu watainuka kusimama kwa ajili yangu.
Tell your neighbor, people will stand to stand on my behalf.
Nani amemuingia mpaka hapo?
Who has understood to that point?